Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku hii ni siku ambayo tunaendelea kuadhimisha uimbaji, siku ya uimbaji Kantate. Mimi nikikumbuka kipindi hiki ndicho ambacho kwa kweli katika utumishi wangu nimekuwa ni mtumishi wa mfano kidogo katika utumishi wangu. Mimi nimetumika, nilianza kutumika kumwimbia Mungu nikiwa na miaka 8. Lakini nimeanza kutumika madhabahuni nikiwa na miaka 12. Natumika madhabahuni na hubiri. Na hapo kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimenifikisha hatua zikanifikisha hapa nilipo. Na changamoto hizo mojawapo ni ndugu wa karibu waliokuwa ni wa karibu kabisa, wakanipiga vita ili huduma yangu isiendelee. Lakini mwisho wa siku kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kikaendelea kudhihirisha. Na sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mwimbaji mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku hii ya leo inaendelea kunikumbusha kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Sasa kuna wengine wamepewa hiyo pumzi lakini hawamsifu Bwana. Kuna wengine wamepewa neema na kibali na Mungu cha kumwimbia Mungu. Wamepewa sauti nzuri lakini hawamwimbii Mungu katika roho na kweli. Zaidi ya hapo ni kusifia watu wengine walioko nje. Mungu atutie nguvu. Katika habari ambayo nimekwisha kuisoma, habari hizi za Zaburi, Zaburi za mtumishi wa Mungu Daudi. Kwanza Daudi anaendelea kutufafanulia hili neno la kusema haleluya, msifuni Bwana. Msifuni Bwana kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni. Yaani tumsifu Mungu au tumsifu Bwana kutoka mbinguni. Lakini anaendelea anasema msifuni katika mahali palipo juu, mahali ambapo panaonekana, ni mahali ambapo ni pa kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Wote walioko duniani waendelee kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu anaendelea kusema nasi kwa habari ya kuendelea kumtumikia Mungu siku ya leo. Wapendwa, nimepewa muda mfupi sana wa kueleza na kuendelea kuhubiri. Viumbe vyote ambavyo Mungu amevipa neema ya kutumika au ya kumtumikia vinapaswa kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu kwa sauti zao. Kama kuna shida ambayo inakusonga katikati ya maisha yako, lakini unaposimama kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu, hata kama kuna changamoto kwenye familia yako, hiyo changamoto inaondoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wamebeba mizigo. Kuna watu wengine wamebebeshwa mizigo, lakini hawajui namna ya kuitua. Hata kuimba unapotumia sauti yako ni namna ya kuendelea kumtukuza Mungu, na Mungu katikati ya maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe kwa nini upambane na mzigo wako? Kwa nini uumie na mzigo wako? Kwa nini usimkabidhi Yesu kwa namna ya uimbaji? Kwa nini usimtukuze Mungu kwa namna ya uimbaji? Kwa nini unaumia? Bwana apewe sifa. Wakati mwingine uimbaji ni dawa, wapendwa. Unapokuwa nyumbani ukiona mambo hayaendi ya familia, unakaa hapo unasema, Bwana wewe ni sehemu yangu. Mungu anakaa sehemu ambayo inaabudiwa. Ikiwa nyumba yako hakuna hata sauti ya kuimba, ujue hapo hakuna Roho Mtakatifu. Ni lazima nyumba yako kila wakati wa jioni waambie watoto wako, njoni watoto wangu, tumtukuze Mungu, tuimbe wimbo fulani, tumtukuze Mungu. Mungu ndipo anashuka katika hilo hema. Mungu anashuka sehemu hiyo ya kuabudiwa. Lakini wewe umeingia hapo, umechoka na kazi zako ofisini, zimekuchokesha hizo kazi, unaingia hapo, ukifika ni kitandani moja kwa moja. Hata kumwambia Mungu asante kwa ajili ya neema hii. Hata unapotoa sauti ya kusema kwamba asante, ni kwamba umemshukuru sana Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna watu wengine wanabeba mizigo, mpendwa, nikwambie. Kuna mtu mwingine anabeba mzigo hajui namna ya kuutua. Unapoimba hata ule mzigo uliobeba ndani ya moyo wako ni lazima utaachia kwa jina la Yesu. Hata kama kuna changamoto ambayo imekukamata kwenye maisha yako, lakini kutokana na ule mzigo ambao umeuweka na kumwambia Mungu, ninapoimba ninatamani huu mzigo uondoke, na Mungu anasikia. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, kanisa la Mungu. Kuna watu wanabeba mizigo leo hii hajui namna ya kuitua. Kuna mtu yuko hapa, inawezekana yuko hapa, lakini kuna mzigo ameubeba ndani ya moyo wako. Nikwambie, ukirudi hapa, mwambie Mungu, Bwana wewe ni sehemu yangu, rafiki yangu, ninatembea na wewe katika shida na raha, nitatembea na wewe, na Mungu anakuwa pamoja na wewe.
Bwana asifiwe. Lakini ukinyamaza mpendwa, hautasaidiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyamaza hautasaidiwa. Lakini unapokuwa karibu na Mungu, unapoimba mapambio, unapokuwa hauna furaha, lakini unapomwambia Mungu, nitatembea na wewe, mbele ninaendelea. Mungu, hata kama kuna changamoto, lakini mbele ninaendelea, na Mungu anakuwa pamoja na wewe. Hata kama kuna gumu ambalo linakusonga, hata kama kuna changamoto, hata kama watoto wamefukuzwa ada, lakini Mungu anafanyaje? Anakuwa pamoja na wewe mpendwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Hata kama una changamoto ya namna gani, hata kama umefukuzwa kazi, unapoimba Mungu anarejesha. Haleluya. Mungu anarejesha. Haujai kujiuliza kwa nini waimbaji wanafanikiwa sana? Kwa nini wanafanikiwa? Kwa sababu ndani mwao Roho Mtakatifu yupo. Katikati ya maisha yao Roho Mtakatifu yupo. Hata kama kuna changamoto zinawasonga, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yao. Kwa hiyo wanapokuwa na changamoto, Mungu anakuwa pamoja nao. Bwana asifiwe. Ninawaombea waimbaji wote, Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi katikati ya familia zenu, kwa sababu mnaponya roho za watu. Kuna watu wanakuja na magonjwa, lakini wakati mwimbaji anapoimba kuna neno linaingia katikati ya maisha yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno ambalo linaingia katikati ya maisha yao. Kwa hiyo inapofika hatua akiona changamoto, akiona ngumu, anaimba. Kwa hiyo waimbaji mmepewa neema kubwa sana. Bwana asifiwe. Waimbaji mmepewa neema kubwa sana. Ngoja niendelee. Sauti zetu tumpatie Mungu peke yake. Ndiyo anayopaswa kuabudiwa. Kuna watu leo hii mpaka sasa hivi wamechanganyikiwa kwa sababu ya kuwapa sifa watu wengine. Kuna watu wengi leo hii wameumizwa kwa sababu ya kuwapa watu sifa wengine. Huyu mtu fulani, bwana yule ni mtajiri sana, huyu yule ni mzuri sana. Kuna watu wapo kwa namna hiyo na wamepoteza vitu vingi kwa sababu ya kuwasifia watu wengine, na mwisho wake unakuwa ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameelekeza sifa kwa ajili ya mtu fulani. Tumewategemea watu, tumefika hatua tukawaona watu ni wa thamani kuliko hata Mungu, tukawasifia jinsi walivyo, tukaacha kumsifia Mungu, tukaacha kumtukuza Mungu, tukawasifia wao. Na mfano mmoja ambao niliutoa kwa ndugu zangu hawa wa usharika wa Malindi, kijana mmoja ambaye alikuwa na baba yake na mama yake. Sasa katika maisha yake walikuwa maskini fukara kweli kweli, lakini baba yake mama yake akafa. Lakini haikuishia hapo. Baada ya hapo sasa mama kufa, baba yule akawa amenyongeka mno. Sasa mtoto wake alikuwa ni mmoja, lakini baada ya kufika hatua sasa kuona hii hali itaniumiza, akamwambia kijana wake, njoo nikwambie. Alipomuita pale akamwambia, sasa kijana wangu nikwambie kitu. Bwana, mimi nataka niondoke, lakini kabla sikuondoka kuna kitu nataka nikuachie. Sasa akachukua saa ya mkononi ambayo imechakaa mno ile saa. Akamwambia, naomba uondoke ukaulize tu bei ya hii saa. Yaani nenda naye ukafike ukaulize bei. Alipofika yule kijana akaambiwa, akauliza sehemu ya kwanza watu wanaouza saa na kununua. Akasema, bwana, mimi hii saa kwa haraka haraka labda shilingi 500, nitakupatia shilingi 500. Baba yake alimwambia kwamba ukikuambia bei usiuze, njoo uniambie. Basi akarudi kwa baba yake. Alipofika kwa baba yake, yule kijana akasema kwamba sasa nimeshafika, lakini wameniambia shilingi ngapi? 500. Akarudi tena akamwambia nenda sehemu nyingine. Alipoenda akamwambia labda shilingi 200. Tena inashuka dau kabisa. Lakini baba yake akamwambia, sasa nikwambie, nenda sehemu nyingine, lakini uende sehemu ambazo wana makumbusho kidogo. Alipofika kwenye makumbusho pale, wakaiangalia, akasema, bwana, mbona umetuletea kitu cha thamani sana? Mbona umetuletea kitu cha thamani sana? Sasa kuiangalia ile saa, akasema, bwana, hii kwa haraka haraka sisi tutakupa milioni 30.
Katika kuongea vile kwamba tutakupa milioni 30, huyo kijana akachanganyikiwa. Hawa watu wameniambia 500, 200, alafu leo hiyo wananiambia milioni 30. Kijana alivyokuwa jasiri akasema, hapa milioni 100. Haleluya. Kuna watu wako hivyo hata wakienda kwenye biashara huko. Wako hivyo. Anasema hii milioni 100. Japokuwa huko alikuwa amepambana na bei la shilingi 500, la 200, lakini alifika hatua akasema milioni 100. Wala wakasema hakuna shida, sisi tunainunua. Lakini baba yake alimwambia kwamba usije ukafanyaje. Akarudi kwa baba yake. Alipofika akamwambia baba, baba, nimeenda pale lakini wameniambia kiasi kikubwa sana. Nimeshangaa sana. Akamwambia sasa nikwambie, hayo ndiyo maisha unayopaswa kuishi. Haleluya. Unapaswa kuishi kwa namna gani? Kuna usamani aliyetakiwa kupewa ni Mungu peke yake. Kuna mwanadamu mwingine atakuona wa 200, kuna mwingine atakuona wa 500, lakini Mungu aliye wa thamani, hata kama una shida ya namna gani, lazima atasimama katikati ya maisha yako, aonyeshe neema katikati ya maisha yako, katikati ya shida yako, ni lazima atakuthamini. Wengine watakuona 200, lakini Mungu aliye hai atakuona ni wa milioni. Haleluya. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, tumuombe Mungu.